Mtu tu juu ya ndoa, kama hajapata ndoa, ameomba, amefunga, hapati ndoa, hasa Mungu hayuko. Nani alikwambia? Mungu anawapa ndoa watu wa miaka 70, wanafanya harusi, tena harusi nzuri. Mtu anaolewa tena anaenda kukaa na amani. Kuna mandoa zingine unavaa lushungi leo, watu wanaona kama unavala lushungi, kesho unaingia mwile ndoa, mwanaume iko na kuangalia kama vile kilauli sikopo, anakutazama ovyo, anakuona wewe haufai. Na Mungu anasema hapa pa unang'ang'ana, utalia kesho. Kuko ufasi yenye niko na kuandalia, utacheka na mtu atakuona huko wa valeri, atakuona mtu wa heshima. Wewe unaona nini? Ukizunguruka tu kwenye mitaa ya Kayole, ukiona kapapa Kayole pale, unasema hey, Mungu nipatie naye. Mungu saa ingine hataki hata ule. Wewe tu unaonaga tu pale. Lakini kumbe Mungu anajua kwenye iko na kupeleka. Unaacha kuomba, nishaomba sana, sipati. Tanzania mbinguni tutakuwa na mabwana na mabibi. Hata pasipokuwa na mume utamuona Mungu. Hata pasipokuwa na mke utamuona Mungu. Kwa hiyo ni kusimama na Mungu. Mtu mwingine akasema Yesu akawie Bwana. Kama sijaoa, sijaona batoto yangu, akawie.